Dalili ya mvua mawingu. Kwa hiyo ni mawingu, maana yake mwaka nitapiga sana hela.
Sawa kabisa. Moja ya vitu ambavyo umevizungumza hapa ni pamoja na Harmonize pia kupunguza masuala ya kutumia shisha, kuvuta vitu ambavyo haviruhusiwi pia.
Daktari amesema hapa sio vizuri.
Unafanya vipi kwenye unatumia njia gani hasa kuweza kushauri na
Namwambia si rafiki yangu yule. Naambia daktari kasema hii mbaya kwa afya yako, tutakupoteza. Sawa, lakini unatakiwa ufiche nini? Hutaki kuficha, namwambia tu acha. Nikiona shisha kaweka nazima. Nikiona kavuta nazima. Ndio maamuzi yangu nitakayofanya ili kumhakikishia kwa naye ndugu yangu anapata umri mrefu lakini anakuwa na afya. Hilo ndio kubwa ninalomsisitiza.
na moja ya vitu ambavyo pia katika kuzingatia afya pia ametamani pia kuongeza mtoto mwaka huu kwa maana ya furaha mtoto wa kike pia.
Aoe kwanza, ache na ujuaji.
Hilo kama familia mmejaribu
Aoe, asizaa, yani kuzaa kwa Harmonize ni mtoto wa Kiislamu. Ukizaa hujaoa umezaa mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa, maana anaweza akawa mke wako. Dini yetu, ukizaa nje ya ndoa umezaa mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa ambaye anaweza kuwa mke wako. Sasa nimwambie Harmonize, kama anatamani mtoto aoe. Oa, ukishaoa tamani mtoto, ili ukizaa mtoto awe mtoto wa ndani ya ndoa, mtoto wa halali. Mnachukulia masiara sana nyinyi. Tena siku hizi kuna kauli mmezianzisha, mnasema eti huwezi kuuziwa ng'ombe kwenye gunia, mtesti. Acheni wa maneno. Acheni hao maneno. Mnamkufuru Mungu. Mnamkufuru Mungu. Oa. Oa. Alafu ndio vingine vifuate.
kwenye hilo uliafiki kabisa?
Sitaki. Usizae nje ya ndoa, mtoto atakuwa ni mtoto wa haramu.
Alisema mwanamke tayari shampata, pengine ni nani hasa
Aoe, kumpata sio tatizo. Mwanamke wake ni Kajala na mwanamke gani mwingine? Aoe ili aweze kufanikiwa na vitu vingine.
wanaosema ni Abby Chams
Ndio? Ndio.
Samahani, naomba tufanye hiyo conference upande ule mwingine.
Sawa, mama, kafuateni maelekezo ya mkunga. Ndio upate mtoto. Ukipata mtoto sasa hivi maana umepata mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa. Yule ni mtoto wa Kiislamu. Je, anatamani kuwa na mtoto wa haramu tena? Sheria ya dini, ukizaa nje mtoto wako akiwa wa kike unaruhusiwa kumuoa. Kwa hiyo je, nimuulize Harmonize, unatamani kupata mtoto wa nje ya ndoa tena? Tusifurahie kupata watoto wa haramu. Wasanii wengi wana watoto wa haramu. Ninaposema watoto wa haramu ni watoto wa nje ya ndoa ambao watoto kwa mujibu wa dini ya Kiislamu sio mtoto wako, ni mtoto wa mama. Mwambino ana watoto wangapi? Watoto wote watoto wa haramu. Kisheria hawarisi chochote wale. Ni watoto wa mwanamke. Harmonize ana watoto wa haramu. Alikiba amejaliwa kuingia kwenye ndoa, ana watoto wa halali. Alioa Bi Amina wa Kenya, alimuoa Mombasa. Kwa alizaa ndani ya ndoa. Mario mtoto wa haramu, kwa sababu amepata mtoto kabla ya kuoa. Jamani, hii ni sheria ya dini. Ndio maana nimetaja wasanii wa Waislamu. Wasanii wa Waislamu kisheria ya dini, oa, fata taratibu, kisha pata
vinavyotakiwa,
watoto. Lakini ukiishi kimjini mjini, sijui dini zingine maelekezo yao yako wapi. Mimi nimezungumza kwa dini yangu.
lakini inatajwa ni Abby Chams na wengine ambao wanasema ni Kajala. Mtoto atakazae na nani hasa? Kama
Atajijua mwenyewe nafsi yake anataka kuzana nani, moyo wake. Lakini mimi ukiniuliza nitamshauri arudi kwa mzee mwenzie Kajala. Kama tayari wanaongea vizuri, wanatembeleana, familia zinajuana hali, kwa nini asitulie pale?
Kajala amekuwa ni mmoja wa watu ambao mnao karibu naye pia, hata yeye mwenyewe, lakini alireact juzi baada ya yeye
Ni shemeji yetu, hawezi kuepusha hiyo react. Yeye ana magomvi yake na Stani, wana magomvi yao siku nyingi. Stani aleta ujinga, aliwahi kufanya kitu sicho, ndio maana Kajala hapendi ukaribu na Stani. Tena amechukizwa na Stani, hata kumtaja mdomoni mwake. Mimi ni shemeji yake Kajala, nimeshaenda nyumbani kwa Harmonize, kaniletea supu ya samaki, kaipika yeye supu ya samaki, kaniandalia shemeji yangu kula diet. Tamchukiaje? Mungu amjalie wapate katoto kamoja kandani ya ndoa yeye na Harmonize.
kuhusu Abby Chams hilo watu walipokea vipi?
Sawa. Bwana ndugu yangu. Harmonize anapenda maini bwana. Pale ni project tu. Lakini Harmonize kutoka nani? Sijui.
Anasema watoto kama wale sometimes pia wana akili pia. Kwa hiyo
Labda apite, labda kama atapita.
lakini kwa mshauri atulie pale.
Kwanza hawezi kutulia pale. Yaani kama yeye atakao atulia hawezi kutulia. Najua ukishaujua ugonjwa wa rafiki yako hawezi kutulia pale. Labda kama kupita kuweka muhuri sawa. Sio mbaya.
Diamond juzi ametiza anasema anaachia album before.
Sikia Daktari Mlao amezungumza. Naweza nikasema ujio wa Medinova hapa Tanzania hususan Dar es Salaam imekuja kutufumbua, kuchange mindset tulizokuwa nazo. Kwanza kuhudhuria, kuwa na urafiki wa madaktari mara kwa mara, kuhudhuria sasa hospitali. Na nimeambiwa hapa milango iko wazi.
Kwa Watanzania, reasonable price. Njoo sisi huduma kwanza, alafu pesa baadaye. Siwezi kukuona una changamoto, umekuja hapa una changamoto nishindwe kukushauri kwa sababu una shilingi 5,000. Siwezi kuacha shilingi 10,000, siwezi kuacha. Ndio tofauti wa huduma zetu sisi hapa. Huduma kwanza. Ndio maana na mimi nimependa mlivyowashauri management, wameweka reasonable price, ambapo mtu kutoka Kiluvya anaweza akasema nakuja hapa nikatibiwa. Mtu kutoka Mburahati maji machafu pale katikati akasema nakuja hapa natibiwa. Mtu kutoka Kisota Kigamboni akaja hapa kutibiwa. Tajiri, maskini, mtu wa kati anahitaji professional doctor. Tajiri anayetibiwa na Dr. Mlawa na wewe maskini unatibiwa na Dr. Mlawa, wote mnapata huduma hii moja, treatment hii moja. Kwa mimi niseme kwanza niwashukuru kwa uwekezaji huu mkubwa mliofanya. Mnaonekana kabisa mna nia njema na sisi. Ila ndugu zangu wasanii na watu maarufu, tuache sigara. Kama hatuwezi kuacha tupunguze. Dr. Mlawa mmemsikia hapa. Na rafiki yangu kabla hajaanza kuimba nasikia yoyo. Nitamfuata nimwambie punguza manyama, punguza. Kuna mtu anaitwa Mwambino huyo. Yeye akimwagizia chakula utasikia leta chumvi. Kumbe chumvi ya kuagiza ambayo haijapikwa sio. Nilienda naye Mwanza.
Oh.
Yaani tumeletewa nyama na sato. Kuna kampuni moja tulikuwa tunaitangaza. Imekuja tukaagiza chumvi. Kamwambia, jamani kuna vitu tuvifuatilie. Lazima tubadilike. Kwa sababu kuna mtu na daktari anakuambia kuna watu tunafutuka. Mimi ni mwanaume nafutuka, unakuta kifua hapa inakuwa kama maziwa sasa. Unajikuta na mtu, unakutana na mwenzio unacheza muziki anakushika hivi. Kwa sababu mwili umeuachia sana. Lazima ufanye mazoezi mwili ujijenge. Sasa mtu mwingine usimlaumu klabu pale. Kalewa kaona umevimba vimba kwa yeye, bwana huyu Black Beauty. Kumbe ndo. Kwa hiyo mazoezi yatakuepusha na changamoto nyingi. Acha tu kiafya, hata muonekano unakuwa active. Umkido siku nyingine daktari nimeshuka msipande lift, tunapanda ngazi. Pa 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 tumefika. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna mtu ana swali lolote, kama kuna mtu ana swali kwangu, kuna mtu ana swali la kidaktari, ulizeni kuhusu afya zenu. Opportunity hiyo. Hivi obesity kuna mtu anazaliwa, kuna anazaliwa nayo au unakuwa adapted katika maisha yake ya mfumo wa maisha?
Kwa asilimia kubwa unaipata kwenye mfumo wa maisha. Of course kuna watoto wadogo ambao wachache wanazaliwa na obesity kwa sababu mama zao wana kisukari, lakini asilimia kubwa wanapata katika mtindo wa maisha, kutofanya mazoezi, kula hovyo, of course na age.
Ndio.
Age inasababisha sana mtu kuwa na obesity kwa sababu ule mfumo wa matumizi ya chakula unapungua kadri umri unavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo kila kijiko kimoja cha wali, Bwana Mwijaku, labda robo tu inaenda kufanya kazi ukiwa mtu mzima, age ime advance, kukupatia nguvu tu na kutembea kwa taratibu, ila pasenti kubwa ya chakula kinatunzwa kama akiba isiyofaa.
Ndio.
Hiyo akiba ndio inakuongezea weight na kuongeza mafuta kwenye mwili. Kwa hiyo age inachangia na mfumo wa kula ovyo na kutofanya mazoezi.
Jamani, nawakaribisheni maswali. Nimefungua mimi kuuliza.